Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Waziri wa Ulinzi wa Israeli, Israel Katz, anasema kuwa serikali ya kigaidi ya Irani italipa gharama kubwa kwa kushambulia hospitali na maeneo ya kiraia. We are victim. Na kusalimu. Assalamu alaikum, amani iwe nawe, peace be upon you. Na tumai unaendelea vyema kabisa. Imebidi nije nizungumze kidogo kwenye hili swala kwa sababu kuna kitu kama hakipo sawa. Kuna kitu ambacho binafsi nimekiona kuwa hakipo sawa, na ndio imebidi nije nizungumze haraka haraka kutokana na kwanza, Irani wametubadilishia utaratibu. Huu utaratibu kuanzia mwanzo tulikuwa hatujauzoea. Tulizoea kuwa Irani mashambulizi yake ni usiku na Israeli ni mchana. Sasa tunaona asubuhi Irani wamefanya mashambulizi makubwa sana, makubwa wakilenga karibu miji kama minne ya Israeli, na madhara yake ni makubwa. Kama unatazama television na pia unajionea, wamepiga hospitali ya Soroka ambayo ni hospitali ya kijeshi kabisa. Ni hospitali ambayo inatibu wanajeshi mfano walio Gaza au waliodhurika, yani hospitali ya jeshi total. Sasa wamepiga Stock Exchange ya Tel Aviv, wamepiga Central Tel Aviv, wamepiga, natazama hapa pia ni maeneo mengi sana ambayo yamepigwa. Zaidi ukihesabu haraka haraka wamepiga maeneo zaidi ya 10. Kitu ambacho kinanipa maswali au najiuliza sio kupiga maeneo 10, ni kuwa taarifa iliyotolewa na jeshi la Israeli inasema kuwa Irani imerusha makombora 30 alfajiri ya leo au asubuhi ya leo. Makombora 30. Katika makombora 30, zaidi ya makombora 10 yamepiga target. Zaidi ya makombora 10 yamepiga target. Hili ndio ninataka kuzungumza kuwa uwezo wa kujilinda wa Israeli bado ni ule ule au ukoje? Kuna kitu kimoja tufahamu kuwa Israeli kupiga Irani sehemu yoyote sio story kubwa. Sio story kubwa kwa sababu Irani ana mifumo mitatu ya ulinzi ikiwemo ya kwake miwili, ikiwemo na mfumo mmoja wa Urusi wa S-300. Hiyo ni old fashion, yani ni mfumo wa kizamani kwa sababu Urusi ni miaka mingi ameasisi mfumo wa S-400 ambao Irani hana. Sasa anatumia zaidi hasa mfumo wa Bavar 373 wa kwake. Israeli ana mifumo yote ya magharibi. Mifumo yote ya magharibi, acha miwili ya Marekani ambayo inakuwa ni THAAD na Patriot ambayo iko ndani ya Israeli, lakini kutoka Cyprus kuna Uingereza anahakikisha kudhibiti ndege, kudhibiti makombora kwa kutumia ndege. Kutoka Jordan kuna Ufaransa ambaye anahakikisha anazuia. Marekani amesogeza meli kubwa kwenye bahari ambayo na yenyewe zinahakikisha kuwa hakuna makombora yanaweza kupita kwenda kwa Israeli. Irani anarusha makombora 30, zaidi ya 10 yanapiga kwenye target. Sio, umeelewa? Zaidi ya 10 yanaenda kupiga kwenye target. Uwezo wa kujilinda, au tuchukue yaliyoandikwa na magazeti ya Marekani kama WSJ, wameandika kuwa stock ya makombora ya kupangua ya Israeli iko mwishoni, yani imebaki kidogo sana. Tuseme kuwa wanaweka ili wasubiri, kwa sababu hata hii mifumo inavyofanya kazi, mfumo una detect ile kombora linavyoanza kuja, linapata taarifa tayari, ina calculate, yani inalihesabia lile kombora linavyokuja mpaka sehemu ambayo litatua. Kama itapiga hesabu kuwa hili kombora litatua kwenye eneo la wazi ambalo halina madhara kwa watu, ile kombora ya kupangua haiwezi ikatoka kwa sababu ni hasara, inatumia pesa nyingi. Kwa hiyo inaweza ikabaki ikaacha, lakini ikishapiga hesabu tu kuwa speed ya hili kombora na mwelekeo wake litapiga sehemu fulani, ndio inatoka kwenda kukutana nao na kulipangua. Sasa Stock Exchange inapigwa, hospitali ya Soroka imepigwa, sijui na maeneo gani imepigwa, Central Tel Aviv, katikati ya Tel Aviv imepiga. Kuwa ilikuwa haijajua kuwa haya yatapiga hapa, au ndio tuseme out of service, kuwa wameishiwa makombora. No, Ukitazama hali iliyopo hivi sasa Israeli, inawezekana kabisa kuwa hakuna kitu chochote Israeli wanakisubiri zaidi ya Marekani kuingia moja kwa moja. Yani kwa hali ilivyo, hakuna kitu anakisubiri Israeli zaidi ya Marekani, kwa sababu ni siku ya saba, siku ya saba toka mzozo umeanza. Mashambulizi ya Israeli ya awali, spidi, nguvu na kila kitu, alikuwa anaenda kufanya kitu, lakini kadri muda unavyokwenda ni kama pumzi inakata, kama pumzi inakata. Anachosubiriwa hivi sasa ni Marekani kumsaidia. Ima tutashuhudia kitu kikubwa zaidi ya hapo, kwa sababu Israeli ni kawaida, ni wajeuri, hawawezi kukubali kushindwa kirahisi kwenye hii. Na ukitazama dalili zote kuwa Irani anajipigia anapotaka, yani popote anapojisikia kupiga anapiga, na hii ndio imeleta ugomvi mkubwa sana na Wayahudi wa ndani, kwa sababu awali waliaminishwa kuwa uwezo wao wa kujilinda ni mkubwa, wasiwe na wasiwasi, lakini sasa hata waliopo kwenye banka, hata waliopo chini ya shelter hawako salama. Hiyo ndio sasa wamekuwa na mashaka nayo kuwa haiwezekani kuwa hatuwezi kujilinda, lakini Marekani kujivutavuta kuingia nayo ndio inawapa mashaka makubwa. Ima Israeli atafungua nyuklia au atamtishia Marekani aende akapige kumaliza vita. Hofu ya kumaliza vita kwa Marekani au hofu ya Marekani kwenda kupiga kinu mfano cha Fordow. Unajua madhara ya nyuklia, kipindi ninapozungumza kuhusu Ukraine na Urusi huwa ninazungumza kuwa wafuasi wengi wa Urusi wanasema kwa nini Urusi asitumie nyuklia tu akaisambaza Ukraine? Mara kadhaa napenda kuambia kuwa nyuklia sio kama kombora ambao unapiga linalipuka. Hii ni wanasema biological weapons, yani ni silaha ile ya kibiolojia, yani ni ya sumu, inakwenda wakati mwingine kwa hewa, mvuke na umbali. Sasa kama Ukraine anaweza kutumia, kama Urusi anaweza kutumia silaha hii kwa Ukraine, hata yeye watu wake watakuwa hawako salama, eneo kubwa hawatakuwa salama, wataathirika nayo. Ndio maana hii huwezi kuitumia tu hivi hivi, unaweza ukabaki nayo kama kujilinda tu, lakini kutumika ni kazi sana. Sasa kama Marekani ataenda kukiathiri kinu cha Fordow kikavujisha mvuke, athari haiwezi ikapiga Irani peke yake. Hata washirika wa pembeni wa Marekani wanamwambia usithubutu, kwa sababu na sisi tutaingia kwenye huo mfumo, na sisi tutaungua, na sisi tutaathirika, athari yake itakuwa kubwa. Dunia ina rekodi mbili nje ya Hiroshima ambao ni kombora lililipuka, lakini tuna rekodi mbili za vinu ambao viliwahi kuonyesha madhara. Mwaka 86 kinu cha Ukraine, wakati huo ilikuwa USSR, Chernobyl kilivuja, wakafa mainjinia wawili, lakini athari ilienda sio tu nchi za USSR, lakini zilifika mpaka nchi za Europe, mbali kabisa. Madhara yake yalipiga mbali kabisa kabla hakijadhibitiwa kinu cha Chernobyl, mnakumbuka mwaka 86 hiyo mwezi Aprili ilikuwa. Lakini 2011 nakumbuka Fukushima, kinu kilivuja cha Japan, athari ilikwenda kwa watu zaidi ya 500,000 na kilikwenda mbali zaidi athari yake. Kwa hiyo hata kwa hapa umbali wa Iran to Israeli ni chini ya kilomita 1000 na kitu, yani wako wastani 1000 na kitu, haifiki 2000. Bado athari yake inaweza isipige tu Irani, lakini hata wasaidizi au washirika wote wanaotoa anga yao ili Marekani na Israel waitumie dhidi ya Irani bado pia wataathirika kwa kiwango cha hali ya juu sana. Lakini Israeli atamlazimisha Marekani aingie, anajua njia gani ya kumfanya Marekani aingie, lakini Marekani anaweza kuingia kwa ajili ya kumaliza vita, lakini hatujui ataingia kwenda kufanya kipi. Lakini kama wanafikiria kwenda kulipua vinu vya nyuklia vya Irani, nadhani Irani ameacha kuwa tufe wote, yani tuone nani atakayesalimika kwenye hili. Lakini kitu kingine ambacho nilianza nacho hapa ni waziri wa mambo ya nje ya Israel, Israel Katz, anasema kuwa Irani itawajibika kwa kulenga miundombinu ya kiraia na kulenga hospitali victim. Yani sasa inaonekana kama Israeli ndio waathirika. Israeli wao ni waathirika. Nilisema kuanzia mwanzo kuwa sio ushujaa wa vita kwenda kupiga maeneo ya kiraia, kupiga maeneo ya wazi, kupiga maeneo yasiyokuwa na ulinzi. Huo sio ushujaa, na ndio maana vita iliwekwa kwenye utaratibu. Itakufurahisha sana pale utapofanya vita ya namna hiyo kwa wenzako, ila ikija kwako itakuudhi. Juzi Israel wamepiga hospitali, na niliwaambia hapa, walipiga hospitali kule Iran, na Iran wakalalamika, kwa nini mmepiga hospitali?
Hakuna jumuiya yoyote ya kimataifa ililani shambulizi la Israeli kwenye hospitali. Juzi Israeli imepiga kituo cha television cha Iran na kikiwa live na watu wameuawa. Hakuna mtu alilani kwenye hilo. Nikasema kuwa haya ni maeneo yasiyokuwa na ulinzi kabisa, ambayo Irani akitaka kufanya hivyo atapiga tu, kwa sababu ni maeneo hayana ulinzi. Kwa sababu kama Irani anapiga makao makuu ya jeshi ambayo ilikuwa nadhani siku ya pili ya tatu, hata Fox News walikuwa wakiripoti moja kwa moja ile tukio. Ndio sababu waliponza vyombo vya habari vya kimataifa kufungiwa ndani ya Israel kuripoti makao makuu ya jeshi, makao makuu ya Mossad, makao makuu ya Shin Bet, wamepiga kituo cha utafiti wa science. Haya ni maeneo nyeti. Haya, chukua haya mashambulizi ambayo yametokea asubuhi, kuwa wamepiga stock exchange, wameenda kupiga maeneo mengi ambayo ni muhimu kabisa. Vipi hawa wanaweza kushindwa kwenda kupiga hospitali? Wanaweza kushindwa kupiga kituo cha television? Wanaweza kushindwa kupiga maeneo ya wazi? Wanaweza. Lakini wewe usilie victim hali ya kuwa wewe umeanzisha. Wewe usingegusa hapo, wasingegusa, lakini wewe ndio umeanzisha kupiga hayo maeneo, kwa sababu tunaenda vita kwenye utaratibu kwa vita, kuwa tupigane vita maeneo ya kijeshi kwa kijeshi. Sasa Israeli alijisahau kuwa anapigana na nchi, sio kikundi. Unajua Israeli anaakti kupigana na Irani kama bado anapigana na Hezbollah ama kama bado anapigana na Hamas, kuwa unaweza ukapiga hospitali, unaweza ukapiga shule, unaweza ukapiga sehemu yoyote, alafu ukasingizia tu kuwa hii ni sehemu walikuwa wanafanya kazi. Na hao wenzako watafanya hivyo, kwa sababu hawa unaweza kufanya vile kwa sababu hawana uwezo wa kujibu kupitia hapo, una uwezo wa kuwadhibiti. Lakini huyu ukigusa naye atakugusa pale pale ulipo. Kwa kweli hali iliyopo ni Israeli wanamsubiri Marekani kuwasaidia, lakini kilichopo hatuoni kipya, kwa sababu mashambulizi ya Israeli ya wiki moja hayana jambo lolote jipya. Kurudisha nyuma mpango wa nyuklia wa Irani imeshindikana. Vinu vya nyuklia vya Irani still bado viko salama. Mashambulizi ya Israeli yanaonekana kama vile yamefika ukomo. Tusubiri tuone sasa, na yeye anahamia kwenye maeneo ya kiraia zaidi, kwa sababu tayari alishaanzisha kwenda kwenye maeneo ya kiraia. Je, ataenda kwenye maeneo ya kiraia zaidi? Hatujui nini kitakuja kutokea. Jamani, asanteni.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Rahby Digital, haki na ukweli.